Soma kwenye kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 5 na wa 6. Maelekezo Mungu aliyompa Musa ni maelekezo ya namna gani? Alimwambia Musa, kwa kuwa wana wa Israeli wana kiu, chukua hiyo fimbo ambayo umefanya nayo muujiza, nenda kaupige mwamba, mwamba utatoa maji, watapata maji ya kunywa. Wakati mwingine wana wa Israeli walipokuwa wanahitaji maji, walipokuwa na kiu, Mungu hakutoa maelekezo aliyotoa kwenye Kutoka 17. Kutoka 17 mstari wa 5 na 6 alisema, kaupige mwamba na fimbo yako, mwamba utatoa maji. Maelekezo Mungu aliyotoa kwenye Hesabu sura ya 20 mstari wa 8 na 16 ilikuwa sio kuupiga mwamba kwa ile fimbo, ilikuwa nenda kazungumze na nini? Na mwamba, kauambie mwamba utoe maji, sio upige maji, upige mwamba. Kitu ambacho sisi wana wa Mungu tunachopaswa kuwa nacho makini ni maelekezo Mungu anayotupa kwa jambo lolote lile lililoko mbele yetu. Tunapoyatii yale maelekezo, tunapoishi ndani ya yale maelekezo, ndiyo tunavutia utimilifu wa sauti ya Mungu au ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu. Musa akaishi kwa mazoea, na kwa kuwa wana wa Israeli walimlalamikia sana, na Musa alikuwa na tatizo la kigugumizi na alikuwa na hasira, akaichukulia kwa mazoea sauti na maelekezo ya Mungu. Mara ya kwanza alimwambia piga mwamba, sasa hivi amemwambia kauambie mwamba utoe maji. Yeye kwa hasira na kwa kuongozwa kwa hisia, Musa akaupiga mwamba, tena sio mara moja, akaupiga mara mbili. Biblia inasema Mungu akamwambia, kwa kuwa umeshindwa kuniamini wewe na Haruni, na umeshindwa kuniaminisha kwa watu walioko mbele yako, watu wangu, wewe na Haruni hamtaingia nchi ambayo nimewapa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nchi ambayo nimekuambia utawaingiza wana wa Israeli, hamtaingia. Kwa sababu ya nini? Ya kuto kuniamini. Ugonjwa mkubwa au adui mkubwa au dhambi kubwa ambayo sisi kama wana Mungu tulionao ni dhambi ya kuto kumwamini Mungu. Ndio maana Yesu akasema unaweza kumkufuru mwana ukafanya vyote vile, isiwe ni dhambi isiyosameheka. Lakini inapofika habari ya kutomwamini, habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwenda kinyume na sauti au maelekezo ya Mungu, kutokuamini kile Roho wa Mungu anachoshuhudia ndani yetu, amesema dhambi hiyo itafanyaje? Haitasameheka. Mungu anachukizwa na watu ambao wanaenda kinyume na maelekezo na sauti yake. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 4 na wa 5, Mungu anamwonyesha Musa, anamwambia hii ndiyo nchi iliyowapa baba zako, hii ndiyo nchi iliyowaambia utawaingiza wana wa Israeli, lakini hautawaingiza. Alimuonesha akamwambia hutawaingiza, utakufa. Biblia inasema Mungu akamchukua Musa na hakuweza kuingiza. Aliona ahadi ya nchi ya Kanaani, lakini hakuweza kuingia kwa sababu moja tu, kwa sababu ya dhambi ya kutofanyaje? Kutokuamini sauti ya Mungu. Leo kanisa, mwili wa Kristo, tunateseka na kitu kimoja tu, hatuamini zile ahadi za Mungu alizosema katika neno lake. Hatuamini ile sauti na maelekezo ya Mungu aliyosema kupitia ndoto na maono. Ndicho kinacholitesa kanisa la Kristo leo, kutokuamini sauti ya Mungu kupitia vinywa vya watakatifu wenzetu, watumishi wa Mungu. Mungu anasema na sisi, lakini tunashindwa kuonesha uvumilivu wa kuamini sauti yake. Nisikize vizuri. Paulo mtume anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 na 4, anawaambia kanisa la Wakorintho, anazungumza mimi na wewe, kwamba ule mwamba ulikuwa ukiwafuata wana wa Israeli na ukawapa maji wakanywa. Anasema mwamba huo ni nini? Mwamba huyo ni nani? Ni Kristo Yesu. Kwa lugha rahisi, Musa alikuwa anaambiwa kwamba kaongee na mwamba ukupe maji. Alikuwa anaambiwa kamwambie Kristo, yeye ndio anaweza katoa maji mkanywa mkakata ile kiu. Kumbuka ni lugha ya ufunuo. Yesu Kristo ndiye mwamba na ndiye mwamba ambao unaotoa maji, inaotiririsha vijito vya maji ya uzima. Hata hivi leo Kristo Yesu akiwa kama mwamba imara, tunapomwendea na kuzungumza naye na kutoa hoja zetu mbele zake, tunapomwamini Kristo ambaye ndiye mwamba, ana tabia ya kutiririsha vijito vya maji ya uzima, ambaye ni Roho wa Mungu, kufurika ndani yetu kwa kumwamini mwamba, kwa kumsikia mwamba, kwa kuzungumza na mwamba. Kuna hali ya kutiririka kwa ujazo wa Roho wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Kuna mtu mwingine ambaye aliishi kinyume na maelekezo ya Mungu, anaitwa Samson. Kwenye Waamuzi sura ya 13 tunaona Mungu anazungumza na Manoa baba yake na Samson pamoja na mke wake kupitia malaika wa Mungu anawatokea. Anamwambia, mtoto huyu mtakayemzaa wewe, mke wa Manoa uliye tasa, mtoto huyu atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Wembe usipite kichwani mwake, asinywe divai wala tunda lote la mzabibu, asishike mzoga, kitu kilichokufa, maiti, iwe ni wanyama au binadamu. Kati ya masharti ambayo Mungu anaongea na wazazi wa Samson, na ndivyo walivyomlea. Lakini Samson baada ya kuwa mkubwa anaanza kuishi kinyume na maelekezo ya nani? Ya Mungu. Alishika mzoga wa simba, mzoga wa wanyama, na kati ya maelekezo kwamba asishike mzoga wa maiti yote. Akanyolewa nywele, akatoa siri kwa Delila. Hata kama Mungu alimchagua ili awe ni mwokozi wa wana wa Israeli dhidi ya mikono ya utumwa ya Wafilisti, lakini alipoishi kinyume na maelekezo na utaratibu Mungu aliyomwekea na kanuni, alitekeleza kile Mungu alichomtuma, lakini ilikuwa ni kwa tabu sana, mpaka akatoa upofu, akapata upofu. Kuna tabu na mateso ambayo tunapitia sisi kama watumishi wa Mungu, kama wana Mungu, ambazo hazipasi kutokea kwenye maisha yetu. Mungu huyo huyo anayesema anataka tutii maelekezo aliyetupa kama sehemu ya kanuni ya utimilifu wa ahadi yake au sauti yake. Waamuzi 16 mstari wa 20, Samson anarubuniwa na Delila, anatoa siri. Kile ambacho Mungu alichokataza asinyolee nywele, ananyolewa. Biblia inasema na Roho wa Bwana akamwacha Samson baada ya kuyaacha maelekezo ya Mungu. Yoyote aliyeonyesha hali ya kutosikia na kutii sauti ya Mungu, utukufu na uwepo wa Mungu ulimwacha. Kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, maelekezo yaliyopewa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 17 ni kwamba Mungu alipowaumba akawaweka kwenye bustani ya Eden, kwenye uwepo wa Mungu, akawaambia kuleni hichi lakini kile msile. Walipoacha kuitii sauti ya Mungu, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 24 anasemaje? Mungu akawatoa katika uwepo wake katika bustani ya Eden. Ule utukufu na uwepo wa Mungu ulikuwa unawafunika ukawaacha. Kwa kufanyaje? Kwa kutofuata maelekezo. Mungu huyo huyo aliyemwambia Samson, basi Samuel, mpake mafuta Sauli mfalme. Na alipompaka, Roho Mungu akamkumbatia kwa wingi, kwa nguvu juu ya Sauli. Baada ya Sauli kutokutii na kufuata maelekezo ya Mungu, Mungu huyo huyo ndio alimwacha Sauli, roho wake ikaachana na Sauli, ikakaa mbali na Sauli. Kwa hiyo Mungu anaambatana na mtu ambaye anafuata maelekezo yake, na kokote uwepo wa Mungu unapoambatana na mtu kunakuwa na udhihirisho wa nguvu ya Mungu, kwa sababu huyo mtu anatii sauti au maelekezo ya Mungu. Kwenye kila eneo utaanza kuona udhihirisho wa sauti ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu unaishi Kile Mungu alichokwambia. Tukienda kinyume na maelekezo ya sauti ya Mungu,